Kampuni ya Infotrak imeweza kutoa matokeo ya uchaguzi ya rais, huku Raila Odinga ndiye amepigiwa ubatu zaidi kuweza kuchukua kiti hicho. Karibu, hii ni Sam TV. Raila Odinga pamoja na naibu rais Daktari William Samoei Ruto ndio wagombea pekee wanaopigiwa ubatu zaidi kwenye kinyang'anyiro cha urais kuweza kumrithi Rais Uhuru Kenyatta pindi tu atakapostaafu baada ya uchaguzi wa Agosti 9. Wawili hao wamekuwa wapinzani kwa miaka 10, mpenzi mtazamaji, huku kwa sasa wakiwa kwenye debe ili kuweza kuwania kiti cha urais kuweza kumrithi Rais Uhuru Kenyatta pindi tu uchaguzi wa Agosti 9 utakapoisha. Mmoja kati yao wawili atatangazwa kama mshindi wa uchaguzi ili kuweza kuwa rais wa awamu ya tano tangia Kenya ilipojinyakulia uhuru kutoka kwa mkoloni. Kwenye kura za maoni ambazo zimekuwa zikiandaliwa kutoka hapo nyuma, mpenzi mtazamaji, na makampuni kama vile Mizani Africa na hii ya Infotrak, mpenzi mtazamaji, Ruto naye Raila ndio wagombea pekee ambao wanajulikana kama wapigania kiti cha urais, japo kuna wengine kama vile Wajackoyah. Siku hii ya Jumatano, mpenzi mtazamaji, Juni tarehe 8 mwaka 2022, hatimaye kampuni hiyo Infotrak imeweza kutoa matokeo ya urais ambapo wanasema kwamba Raila Odinga ndiye anazidi kuongoza. Kampuni hiyo, mpenzi mtazamaji, ya Infotrak kwa miaka mingi zaidi imekuwa ikitoa matokeo ya maoni kwa uchaguzi mbalimbali kama vile kiti cha urais, na siku ya leo, mpenzi mtazamaji, umeweza kusema kwamba kwenye maoni ambayo yaliweza kuandaliwa kuanzia tarehe 27 Mei mpaka 29 Mei, wanasema kwamba Raila Odinga ndiye anazidi kuongoza huku akiwa amepata asilimia 42 akifuatwa na mpinzani wake wa karibu anayefahamika kama William Samoei Ruto ambaye wakiwa wanashirikiana na Rigathi Gachagua wameweza kujinyakulia asilimia 38.